Tuombe. Libarikiwe jina lako Mungu wetu ambaye umetupa kusikika duniani kote. Watu wanasikia maneno yako, watu wanabarikiwa e Bwana, watu wanainuliwa tena, watu wanaponywa Bwana kupitia mimbari hii e Bwana. Tunakushukuru kwa kibali kikubwa hiki ulichotupa e Bwana. Watu wanatamani kusikia tena na tena kutoka kwako Bwana, na hata leo tuko tena nyumbani mwako ili tusikizishwe maneno yako. Tunaomba useme na sisi na watu wote ambao wana kiu, wana shauku, wana njaa ya neno lako. Tumejiachilia mbele zako kama watoto, kama vifaranga, kama makinda yanayosubiri chakula kutoka kwa mama zao. Sema nasi e Bwana, nasi tunakusikia. Tuko tayari kukusikia kwa utukufu wa jina lako takatifu. Haleluya! Wote tuseme amen. Tumshangilie Mungu tunapoketi katika viti vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupenda sana ndugu yangu msikilizaji Rungwe FM Radio, karibu sana. Pia unayesikiliza Isaya Kapagi TV, na kushukuru sana, unaendelea kusikiliza, na wengine ambao mna subscribe mara kwa mara ninawaona, endeleeni kufanya hivyo. Tunazidi kumtukuza Mungu. Mungu anafurahi anapoona kwamba ana watu wanaompenda mpaka sasa. Anafurahi anapoona kuna watu wanafuatilia maneno yake hata sasa. Mungu akubariki mpendwa. Moja kwa moja sasa, Mungu ametupenda tena leo, anataka kusema nasi. Kaa tayari, chukua daftari lako, chukua peni yako na Biblia yako, twende sasa leo kwa ajili ya somo zuri ambalo Mungu ametupa. Somo letu la leo, je, kuokoka ni kuhama dhehebu lako? Somo letu la leo, je, kuokoka ni kuhama dhehebu lako? Kichwa hiki kinafurahisha sana. Naomba usibadilishe channel yako, naomba endelea kusikiliza ujue, je, kuokoka ni kuhama dhehebu lako? Kwa nini imempendeza Mungu leo aseme na sisi? Kwa sababu wakati tulio nao kuna kelele nyingi masikioni mwa wanadamu. Watu tunasikia maneno mengi, kila mtu akisema Bwana Yesu asifiwe, kila mtu akitamka Bwana Yesu asifiwe. Mitume na manabii wanasema Bwana Yesu asifiwe, na wengi wamejikwaa kwa hawa mitume na manabii pale wanaposema lete kucha za miguuni na mikononi ziombewe. Wakati mimi ndiyo mimi, kwa nini nilete kucha za mikono na miguu? Watu sasa wamechanganywa imani ndani ya mioyo yao. Kila kona, kila upande, watu wanasema wameokoka. Ukienda katika kila dhehebu utasikia tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo ya watu imechanganywa. Watu wameamua kukaa nyumbani, hawaendi kanisani kusali kwa sababu wamechoshwa na Bwana Yesu asifiwe. Wamechoshwa na kila mtu kusema Bwana asifiwe. Moraviani wanasema Bwana asifiwe, Karivale wanasema Bwana asifiwe, Lutheran wanasema Bwana asifiwe, Anglikana wanasema Bwana asifiwe, Sabato wanasema Bwana asifiwe, Warokole nao TAG wanasema Bwana asifiwe, Evangelical wanasema Bwana asifiwe. Kila kona ni Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, nimeokoka. Na Paulo alitabiri akasema, mbwa mwitu atakuja na kuliharibu kundi. Leo hata kwa watu ambao walikuwa ni watu waliotegemewa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia wengine wamjue Mungu, na wenyewe yamebaki majina, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu wala jamii. Ndugu zangu, mbwa mwitu wakali wameingia duniani kote kuiharibu Injili, kuharibu wokovu. Mitandaoni nako, ukipita kwenye simu, ukisikiliza redio, kila mtu anavuta kamba upande wake na kusema mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekutana na Yesu, alinipandisha mpaka kwenye mawingu, nikasema naye, akaniambia. Wengine watasema nimekutana na Mungu. Mimi ni mtume, mnisikilize ninachosema. Mungu amenituma. Nchi hii inakwenda kugharikishwa yote. Ndugu zangu, Mungu amesema nchi ya Tanzania yote inakwenda kuzamishwa kwenye maji. Watu wamebaki njia panda, mioyo ya watu imeyeyuka, wajui waende wapi sasa. Ukifungua online TV kuna wahubiri maelfu kwa maelfu wanachanganya watu, wengine wanawafunua wanawake magauni yao, alafu anamtabiria yuko ndani ya gauni la mwanamke. Ndiyo siku za mwisho. Wengine wanapiga fimbo waumini wao, fimbo kabisa, wanawake wanalia. Sasa swali liko kwa wanadamu wengi, wanayumbishwa. Watu wanasema sasa, je, kuokoka ni kitu gani? Ni kuhama dhehebu langu au ni kitu gani? Wameinuka manabii wanatabiri usiku na mchana, wanawake kwa wanaume wanatabiri usiku na mchana. Je, kuokoka ni nini? Kuokoka ni kitu gani? Je, kuokoka ni kukimbizana huku na kule kwenye makutano ya watu makubwa ambako kuna maji, kuna mafuta, kuna sabuni, kuna foroto? Je, huko ndio kuokoka? Tukakanyage mafuta kwenye makongamano makubwa? Tatizo sio kongamano, tatizo wokovu unapatikana hapo. Je, huo ndio wokovu au wokovu ni kushika sana dini yako au dhehebu lako, dhehebu la baba yako na mama yako? Kuokoka ni nini? Hili ni swali gumu sana kwa watu siku hizi tulizo nazo. Vituo vingi vinavyorusha mahubiri wanataka pesa, hawana habari huyu mhubiri analeta kitu gani. Kazi kwako msikilizaji kuchambua ngano na mapumba makapi. Je, kuokoka ni nini? Kuokoka ni kitu gani? Swali hilo watu wanajiuliza maswali, kuokoka ni nini? Ninalo jibu nitakupa leo. Msikilizaji wangu, nashukuru kwa kuniheshimu hata kuachilia bando lako liishe ili usikilize mahubiri. Utaifahamu kweli na hii kweli itakuweka huru katika jina la Yesu. Kuokoka ni muujiza wa nguvu. Kuokoka ni nguvu za Mungu zinazomjilia mtu kumbadilisha kabisa. Nguvu za Mungu zinamshukia mtu na kuleta badiliko la nguvu ambalo halikutarajiwa. Huko ndio kuokoka. Moyo wa mtu unabadilishwa kwa nguvu, sio kwa kawaida. Kuokoka ni zaidi ya kiwete kutembea. Kuokoka ni zaidi ya kipofu kuona.
Amina.
Zaidi, zaidi. Kuokoka ni muujiza wa ajabu, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, inapenyeza ndani ya moyo wa mtu ghafla. Mtu huyo aliyekuwa mtenda dhambi ghafla anabadilika kwa ajabu, anakuwa mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuokoka sio maneno maneno tu. Kuokoka ni msaada unaingia ndani ya mtu kuleta changes, mabadiliko yasiyotarajiwa, na mtu huyo ghafla anakuwa kiumbe kipya, mtu mpya, mwenendo mzima mzima unabadilika.
Amina.
Huko ndiko kunakoitwa kuokoka.
Amina.
Nisikilize rafiki yangu mpendwa, wokovu uliandaliwa na Mungu mwenyewe mbinguni. Mimi na wewe asili yetu ni mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anatujua tungali bado mbinguni. Tunapokuja duniani tunakuja tayari na package ya wokovu na zawadi ya wokovu kutoka kwa Mungu mbinguni. Ila kwa sababu ya shida za dunia hii na ushetani ulioitawala dunia, unaweza kuchelewa. Unaweza kuchelewa kukutana na wokovu, haijalishi. Mimi nilikutana na wokovu nikiwa na miaka 16, bado kijana mdogo kabisa. Wengine wanaokoka wakiwa na miaka 30 hata 40, lakini before jina lako lilikuwa limeandikwa kwamba huyu ataokoka, ataokolewa, ataingia mbinguni.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuokoka. Tumsome Yeremia kidogo kidogo tu, Yeremia mlango wa kwanza. Neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unasikia? Mtu akurupuki tu from nowhere unasema nimeokoka, nampenda Yesu. No, kuokoka ni kibali, ni ruhusa iliyoruhusiwa na Mungu kuja kwako kwa muda na majira yaliyoamriwa na Mungu. Wokovu. Wokovu hauko kwa watu. Wokovu uko kwako mtu, physically mtu. Wokovu uko kwa mtu, sio watu. Haleluya!
Amen.
Naongea kitu cha ajabu, naongea muujiza wa ajabu. Kuokoka ni Mungu anaongea na mtu wake chemba. Ukiwa gerezani umefungwa, Mungu anaweza kuleta wokovu huko. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu alikuwa anakutafuta ukiwa huru, alikukosa. Sasa uko kifungoni gerezani, Mungu anaweza kukutana na wewe gerezani ukiwa umefungwa, ukiwa umelala usiku kitandani, Unasikia mtu usiyemuona kwa macho anakuletea wokovu, anakwambia fungua Biblia mahali fulani usome. Baada ya kuamka unafungua, unaona ni maonyo juu ya roho yako. Huo ndio wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Upo kwenye mkutano wa Injili kwa mfano, au kama hivyo unasikiliza mahubiri kwenye chombo chako, ghafla unakuta ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu anaitwa ni moto ulao. Unakuta ghafla kitu kama moto mkali, kama mshale unachoma na kupenya ndani ya moyo, unakusemesha kwa dhahiri kuhusiana na utupu wako, dhambi zako dhahiri, unafunuliwa mambo yako dhahiri. Halafu ghafla ukiangalia huku kulia au kushoto, unafikiri kuna watu wanakuona au wanafuatilia hiki unachoendelea kukisikiliza, lakini kumbe uko peke yako. Ghafla unashangaa, unaanza kujihisi mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosaji. Hapo hapo badiliko linaanza kuja ndani ya moyo wako kukwambia sasa, badilika leo, badilika leo.
Amina.
Huo ndio wokovu. Haleluya!
Amina.
Wokovu sio wa kuambiwa, wa kusimuliwa, wa kuhadisiwa. Wokovu ni kitu halisi, maana anayeleta wokovu ni Roho Mtakatifu, nafsi iliyo hai, tena Roho mwenye nguvu.
Amina.
Anakuja kama moto, kama upepo wa kisulisuli. Wokovu ni dhahiri kwa jina la Yesu. Dunia ujue, msikilizaji ujue, wokovu ni dhahiri, hauna kupepesa pepesa. Matendo ya Mitume mlango wa 8, yuko towashi hapa, angalia, anakutana na wokovu. Wako watu wamekazana, nimeokoka, nimekutana na Bwana, nimeokoka, lakini hakuna badiliko katika maisha yao, haonekani Kristo ndani ya mioyo yao, lakini wamekazana, nimeokoka, naenda mbinguni, Bwana asifiwe. Sikiliza, wokovu huu hapa kwa towashi. Matendo ya Mitume mlango ule wa 8 mstari wa 27 mpaka 39. Sikiliza wokovu ulivyo powerful. Matendo ya Mitume 8:27 mpaka 39. Naye akaondoka akaenda Mara, akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Maanake alikuwa ni waziri wa fedha huyu, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu huyo towashi. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, unaona Filipo ni mtumishi wa Mungu, anaongozwa na Roho. Akamwambia Filipo, nenda. Filipo ameokoka. Haitoshi tu kwamba Filipo ameokoka, anaongozwa na Roho. Nenda kwenye lile gari la towashi, songea karibu naye na gari hii. Akashikamana nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akasikia anasoma chuo cha nabii Isaya akisema, je, Filipo anauliza, je, hayo unayoyasoma? Akasema, amemuuliza yani, hata nisome mstari 30 vizuri. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, Yamekuelea haya uyasomayo unayoyasoma? Akasema yule towashi, nawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na aketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri hukumu yake aliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo kwa Roho Mtakatifu akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema ya Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe baada ya gospel? Ni kama bomu lilikuwa limetunzwa mahali linasubiriwa mtu aje lilipue. Filipo alilipua bomu lilikuwa ndani mwa towashi.
Amina.
Pale pale bomu likalipuka, Roho Mtakatifu akadhihirika ndani ya towashi.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Anadai ubatizo. Unaona, kuokoka hakuna mbadala. Kuokoka ni badiliko la ajabu. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Anamwambia leo towashi. Towashi akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha alipopanda kutoka majini, yani Filipo, Roho Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi.
Amina.
Wokovu umeingia ndani mwa towashi. Wokovu umeingia ndani mwa towashi. Towashi hakuwa mbishi. Hatuoni mahali pengine panapotufundisha towashi aliendelea kuhubiri Injili akawa mchungaji towashi. No, alikuwa mshirika kama wewe.
Amina.
Alikutana na Yesu towashi. Haleluya.
Amina.
Nasema haleluya.
Amina.
Lakini alipoongozwa na Filipo, mafuta ya Roho Mtakatifu yaliingia ndani yake. Towashi bila kushawishwa aliingiliwa na Roho wa Bwana. Moto uliingia ndani mwa towashi mwenyewe. Wapendwa, mwenyewe akadai nibatizwe. Yeah. Unapoendesha magari hasa haya madogo, hizi saruni hizi, huwa nimeziendesha sana, na unakuta kuna wakati betri yake inapoa. Kwa hiyo unasimamisha gari la mwenzako anayepita, unachukua waya mbili, haleluya,
Amen.
alafu unaziweka kwenye betri ya gari la jirani yako. Ehe. Kwanza gari linasogezwa. Filipo alisogea. Amen.
Amina.
Filipo alisogezwa kwenye gari la towashi. Kwa hiyo unachukua waya mbili, positive na negative, yani hasi na chanya, yenye moto na isiyo na moto. Huo ndio wokovu naongelea mchana wa leo.
Amen.
Sasa hizo betri ile ya kwako ambayo imezima ipo, ni betri ina maji, ina function vizuri, ile imepoa, haifanyi kazi. Ndio mtu ambaye Yesu ameshamchagua tayari kwamba ni chombo changu, ni kama betri ya gari lilikuwa linatembea imezima chigafu.
Tunaomba msaada wa Filipo. Come on.
Amen.
Towashi wa Kushi aliomba msaada kwa Filipo.
Amina.
Betri ilikuwepo. Nasema Roho wa Bwana yuko ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Aya. Aya. Filipo alipozungumza maneno ya Mungu tu, pale pale ile betri ukishagusanisha tu hivyo na ile waya ya huku na ya huku, ukashika kwenye betri yako, utasikia ndicho kilichotokea kwa towashi wa Kushi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wokovu. Wokovu unasitua mishipa yote ndani ya moyo wa mtu.
Amina.
Yule mtu kuna nguvu inashuka inamuamsha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Filipo alipoachilia maneno ya uzima, Filipo alipoachilia kwa yule towashi boss, waziri wa fedha, mimi ningesema, alipoachilia ile nguvu ya Mungu, chanya ilipoingia, moto ulipoingia, wapendwa wangu, towashi wa Kushi na heshima yake akamwambia Filipo, unanichelewesha, unanichelewesha. Wokovu ukisha, unaona umechelewa wapi? Haleluya! Unaona ni nani aliyenichelewesha? Filipo akasema, towashi akamwambia Filipo, unanichelewesha, kwa nini nisibatizwe sasa hivi ndani ya maji? Kumbe walifika kwenye mto. Towashi akaona mto, na mimi sioni kama Filipo alimshuhudia habari za ubatizo. Wokovu kishaingia ndani ya moyo, unaanza kushuhudiwa, maana Roho naye anashuhudia, akikuhakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Towashi wa Kushi akafahamu haya ninayosikiliza kutoka kwa Filipo, haya ndiyo maneno yenye uzima wa milele.
Amen.
Towashi alikuwa mwabudu dini, na ndiyo maana alikuwa anapanda Yerusalemu kuabudu, lakini alikuwa hana wokovu. Lakini aliposikia maneno ya Filipo, changamko liliingia ndani ya moyo wake, akasema huyu simwachi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nasema wokovu ukiingia ndani ya mtu, utang'ang'ana na mhubiri anayehubiri hiyo kweli mpaka ufe naye kwa jina la Yesu. Towashi hakuwa na tashwishi ndani ya moyo wake kusema huyu sijawahi kumuona, Filipo sijawahi kumuona. Lakini Roho aliposhuka, kwa sababu towashi alikuwa na wokovu aliozaliwa nao tangu mbinguni, haikuwa shida Filipo alipoachilia Injili, yule towashi akaokoka, yule towashi akabadilishwa, yule towashi akawa mtu mwingine, yule towashi akamwamini Yesu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kuokoka ni kumwamini Yesu.
Amina.
Kumwamini Yesu ni kuamini kifo cha Yesu msalabani kiliharibu dhambi yote, haina nguvu kwa jina la Yesu. Kumwamini Yesu ni kukubali kwamba huna neema na uwezo wa kushinda dhambi isipokuwa neema kutoka kwa Yesu, ndipo utaweza kushinda dhambi. Haleluya. Towashi wa Kushi pale pale akasema, kitu gani kinanizuia? Naomba unibatize. Hakusubiri wewe washirika watano, sita, saba, alidai saa hiyo hiyo. Halikuwa ni lisaa, ni madakika tu. Towashi alidai ubatizo, na mtumishi wa Mungu Filipo hakuchelewa, akambatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho wa Mungu aliingia na kuleta badiliko ghafla moyoni mwa towashi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Dini yake, au niongeze kwa kusema dhehebu lake la Mafarisayo au la Masadukayo, halikuwa na kitu tena ndani mwa towashi. Bwana asifiwe. Yule towashi alichokuwa nakiona, alikuwa anaiona ni nuru. Biblia inasema akafurahi ndani ya moyo wake. Huo ndio wokovu ulileta badiliko ndani ya towashi. Towashi akabadilika. Wapendwa, nasema wokovu unabadilisha misimamo yote ya kidini. Unabadilisha mfumo wote. Hata kama ulikuwa mwenyekiti wa kamati sijui ya kanisa, wokovu ukiingia unabadilisha mambo hayo yote. Unajikuta unaambiwa kaa pembeni katika jina la Yesu. Unasikia unaambiwa kaa pembeni, ameingia dereva kuongoza moyo wako, si wanadamu tena. Kaa pembeni, achana na uongozi huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Akiingia Roho Mtakatifu, akiingia Yesu kuleta wokovu, na kuambia, anakuongoza, anakuonyesha kweli yote na madudu yote. Madudu yote yaliyoficha moyo wako, yaliyojificha ndani ya moyo wako, yanakimbia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni msukumo kutoka mbinguni ambao huja ndani ya mtu kwa sauti. Nisikilize, kwa sauti kabisa. Unaweza kusikia sauti kabisa ya mtu anakuambia sasa unatakiwa ubadilike na uokolewe. Huo ndio wokovu, sio wokovu wa kusimuliwa tu. Twende tu kanisani, twende na wewe kanisani. Sawa, sikatai kualikani, ni kuzuri, lakini wokovu unasikia sauti ya wazi wazi kabisa, au unasikia sauti ya ndani ikiongea na wewe. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9. Angalia Biblia yako, Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yuko mtu hapa anakutana na wokovu. Angalia, kuokoka ni nini? Kuokoka inakuwaje? Angalia majibu yako hapa. Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Lakini Sauli ndo anaitwa Paulo huyo, akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, yani Yesu. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, yani ya wokovu, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa alikaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Unasikia sauti hapo mpendwa, huu ndio wokovu. Akaanguka chini akisikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Angalia wokovu, angalia wokovu. Sauli ambaye ni Paulo alikuwa ni mwalimu wa Torati. Alijifunza vitabu 5 vya sheria ya Musa, miaka mitano mitano kila kitabu. Kwa hiyo ni jamaa lililokuwa limebobea kwa habari ya Biblia na maandiko. Alikuwa na miaka 25. Alikuwa ni Farisayo, mwana Mafarisayo huyo mwanamume. Nasema mpendwa wangu, alipokutana na Yesu, ghafla heshima Ya mimi nimejifunza sheria miaka 25, yote ilipukutika. Ujuzi wote wa Paulo, wa Sauli, wa mimi ninajua sana maandiko. Alipokutana na Yesu, ghafla alibadilika, alibadilika. Mtu aliyekuwa ametoka kumuua Stefano, kwa sababu Stefano na wengine wanahubiri habari za Yesu, wanatuletea mafundisho mengine ambayo sio mafundisho ya kushika sheria ya Musa. Hawa wamekengeuka. Sauli, Paulo alikuwa sahihi katika mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Sauli alikuwa ameisimamia Biblia kikamilifu. Unaweza kusimamia dini yako kikamilifu, unaweza kusimamia dhehebu lako kikamilifu, lakini nataka nikwambie, hujakutana na Yesu bado, hujakutana na wokovu bado. Ukikutana na wokovu kama Paulo, Paulo jeuri yote tena. Paulo hakuwa tu mshika sheria, Paulo alikuwa ni mkuu wa kikosi cha polisi, kwa taarifa yako. Ndio maana alikuwa na mamlaka ya kumuua hata Stefano. Angalia, alikuwa bosi, lakini alipokutana na Yesu, Yesu alibadilisha msimamo wa Paulo. Alivunja vunja udini wote ukaondoka. Yesu anapoingia kuleta wokovu ndani ya moyo wa mtu, anavunja dini, anavunja dhehebu, anavunja elimu, anavunja ufahamu wote, halafu anakaa yeye Alfa na Omega, El Shaddai, Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova Rafa anachukua nafasi. Kiburi cha Sauli chote kilinyonywa. Nasema Yesu akiingia, huu ndio wokovu. Kiburi chote kinaondoka, kukata viuno kote kunaondoka. Oh, ujuzi wa kusema mimi niko kwenye ile dini kubwa, vyote vinaondoka, maana ameingia mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Paulo macho yake yalikuwa hayaoni habari za uzuri wa Yesu. Macho ya Sauli, Paulo alikuwa haoni uzuri wa Yesu, alipofushwa fikra zake, na ndiyo maana Yesu ili aondoe lile giza ndani ya macho ya Paulo, aliazimu kwanza akampofusha zaidi asione kabisa. Ndio Paulo akapofushwa baada ya sauti ya Yesu kuisikia, akapofushwa macho yake, hakuona tena siku tatu. Wewe nasema, naongea na wewe mpendwa unayesali kila siku, umeshika dhehebu lako vizuri, lakini wewe kwenye macho yako kuna giza, kuna roho zilizokuwa ndani ya Paulo zilizomfanya wachukie watu watakatifu wanaomhubiri Kristo katika roho na kweli. Oyo, anahitajika Yesu Mungu aliye hai, anahitajika Roho Mtakatifu aje alete wokovu kwako, akupige kwanza, aondoe hayo matakataka ndani ya macho yako, maana hujaonana na Yesu bado. Ndio maana umeng'ang'ana na dhehebu lako, maana hujaonana na Yesu bado. Ndio maana unasema yeye, waliokoka wamechanganyikiwa. Nataka nikwambie, Paulo alikuwa mshika dini kikamilifu, alikuwa ameishika sheria, na Mungu alimtaka huyo huyo aliyeishika sheria sana. Na wewe utabadilika muda mfupi ujao kwa jina la Yesu. Naongea na wewe unayesikiliza, umeshika sana dini yako, umeshika sana dhehebu lako, lakini unajiuliza kuokoka ni kitu gani? Kuokoka ni badiliko. Kuokoka ni bomu linakuja ndani ya moyo wako, roho yako inageuzwa, roho yako inawekwa roho mpya. Moyo wako mzito kama jiwe unawekewa roho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliyekuwa mbishi pale mwanzo, ubatizo wa maji tele, yeye mwenyewe akamwambia Anania, hebu nibatize Bwana. Yeye mwenyewe akakubali ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji tele, sio wa kibakuli uliozoelea kwenye dini yako. Ubatizo ni wa kuzamishwa kwenye maji tele. Paulo yeye mwenyewe, Biblia inasema yeye mwenyewe. Hebu tusome maandiko, Katika ile tulipokuwa nasoma 9, Matendo ya Mitume 9, tuangalie ule mstari wa 17 mpaka 18. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na akapata nguvu, maanake akapata nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo alijaza ujazo wa Roho Mtakatifu, alijaza ujazo wa Roho Mtakatifu pale pale akaanza kunena kwa lugha Paulo, na akadai ubatizo. Hujakutana na Yesu, hujaokoka bado. Kuokoka ni kitu gani? Kuokoka ni kukutana na Yesu uso kwa uso. Paulo alikutana na Yesu uso kwa uso, hakuwa na msimamo mwingine, hakukuwa na vikao tena kwamba kakae kikao na viongozi wa dini, niende nisiende. Akija mfalme, Bwana wa mabwana, akiingia, hakuna kikao cha maaskofu, hakuna kikao cha wakuu wa dini kwamba wakae kikao hicho. Paulo walijaribu kukaa kwamba tumuue, walishindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu amekutana na Yesu na amefichwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huoni raha ya wokovu mpendwa? Kama Paulo alikuwa haoni raha ya wokovu, alikuwa anawaua watakatifu. Macho ya Paulo yalikuwa yamefumbwa. Ufunuo 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la Mungu lililowekwa ndani yenu. Watu wengi hawajajua tumaini la Mungu lililoweka ndani ya mioyo yao. Macho yao yamepofuka, na wewe umepofuka macho yako. Ndio maana huoni raha ya kuokoka, ndio maana hufurahii habari za kuokoka. Paulo alipokutana na Yesu, wapendwa, nataka nikwambie, upofu wote uliondoka, yale magamba yote yaliondoka, magamba ya dini yaliondoka kwa mtume Paulo, kwa Sauli, magamba ya kujihesabia haki. Mimi ni mwanasheria, nimeshika sheria miaka 25, mimi najua Biblia. Vilimshika Paulo, viliondoka. Yesu akija kwako, Yesu akileta wokovu, anaondoa magamba hayo. Unataka magamba yaondoke leo? Unataka magamba yaondoke leo? Sikiliza nikwambie, yule yule Paulo aliyeshika dini ya Mafarisayo na Masadukayo, yule yule Paulo aliyekuwa anawaua watu na kusema msiende kwa watu wa njia ile, yule yule Paulo leo amesimama katika Wakorintho wa pili 6:14, anawaambia Waisraeli, anawaambia Wayahudi na kila mtu anayeamini, anayemfuata, anasema, anawaambia yeye ambaye zamani alikuwa anapinga wokovu, lakini leo hebu angalia Wakorintho wa pili, Biblia ya ajabu sana, mlango wa 6 mstari wa 14. Paulo yule yule, angalia wokovu huu, ndio wokovu unaohubiri leo. Paulo akasema, msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Huyo huyo aliyekuwa anapinga anawaua kina Stefano, anawaambia kaeni kwenye dini yenu, msitoke kwenda kwenye dini ile, kwenye dhehebu lile la watu wanaolialia. Paulo, Sauli huyo leo amebadilika baada ya kuonana na Anania, baada ya Yesu kusema naye, kwa nini unaniuzi? Anawaambia watu sasa, msifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini. Yaani anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipokutana na Yesu alijitenga na dini ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa sababu gani? Aligundua dini ya Mafarisayo haijambadilisha, haijamfanya aone mambo ya ufalme wa mbinguni. Pale pale akaanza kuwapinga Wayahudi tena, akaanza kuwapinga Mafarisayo na Masadukayo. Huo ndio wokovu. Pesa ya konda, huo ndio wokovu. Kuokoka ni kubadilika, anakubadilisha mwenyewe Bwana wa mabwana anaingia ndani ya moyo, analeta mabadiliko. Huko ndiko kuokoka.
Kuokoka sio mshawasha, sijui mwashawasha mnasema, unakuja tu hapa unakimbizana, nimeokoka, niko kwenye kanisa langu nimeokoka, niko kwenye dini yangu nimeokoka, niko kwenye dhehebu langu nimeokoka, lakini dhambi zote unafanya, uovu wote unautenda, huko sio kuokoka. Umekazana. Msiende kwenye makanisa ya warokole haya, msiende. Kaeni hapa hapa kwenye dini yetu. Na hapa tumeanzisha vikundi vya fellowship. Kwa hiyo kaeni hapa hapa, msiende. Wewe mwenyewe kwanza hujakutana na Yesu. Paulo alipokutana na Yesu akawaambia, oh, msifungiwe nira na wasioamini. Na wewe Yesu anakuja kwako, ataleta wokovu. Wokovu ni tetemeko, wokovu ni tetemeko. Yesu akikujia mchungaji, Yesu akikujia wewe unajiita mwinjilisti, unapiga kelele usiku na mchana, unawaambia watu waokoke, wakati wewe mwenyewe hujaokoka bado. Yesu hajakutana na wewe bado. Umeng'ang'ana na dhehebu lako, umeng'ang'ana na dhehebu lako. Mimi dhehebu langu. Mmoja huyu akaniambia, Isaya, ngoja nikwambie, mimi, akataja kanisa lake akasema, mimi hata ukinichanja damu yangu, akataja jina, damu yangu ni damu ya kanisa hili, akalitaja fuck off. Damu yako itoke damu ya Yesu, damu yako itoke damu ya Yesu aliyekufa msalabani. Huyo ndiye aliyetuokoa. Hatujaokolewa na dhehebu lolote Tanzania, hatujaokolewa na dhehebu lolote duniani. Tunaokolewa kwa neema, tunaokolewa na damu ya Yesu, tunaokolewa na nguvu ya msalaba iliyomshinda Yesu Kalvari. Ni kwa sababu hujakutana vizuri na Yesu, na ndiyo maana unapiga makelele, unawaambia watu msikubali kubatizwa, kwenda kuzamishwa kwenye maji tele. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa mshika dini kama wewe, nilikuwa sijajua nguvu ya wokovu ipoje. Nilipokutana na huyu Yesu rara papa sakata, nilidai wokovu mchana kwa ubatizo mchana kweupe. Tulienda kubatizwa na mke wangu wawili peke yao. Kwa nini? Tulikutana na yeye anayebadilisha. Yuko aliyetubadilisha, yuko aliyetutengeneza upya, yuko Yesu anayeweza kubadilisha maisha yetu, yuko Yesu anayeweza kuleta wokovu ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yetu. Piga kigelegele mbele za Bwana. Kuokoka ni kitu gani? Naongea na Mtanzania, naongea na mtu pale Marekani ananisikiliza, naongea na mtu pale Ulaya ananisikiliza, anasema nimeshika dini yangu sana, lakini sikuelewi unaongea kitu gani? Kuokoka ni kitu gani? Kuokoka, Yesu anakuja ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya moyo wako, alafu huyo Roho asiyeonekana kwa macho anaanza kunena pole pole. Yeye kama unavyolisikiliza neno hili hivi pole pole, unaanza kuiona dhambi yako pole pole, unaanza kuona udhaifu wako pole pole. Huyo ndio Roho. Wewe na wewe ni miongoni mwa watu wanaotaka kwenda mbinguni. Mungu alikuandaa tangu kabla hujazaliwa, anataka uende mbinguni, anataka ukapumzike mbinguni, peponi. Haleluya, peponi, haleluya. Lakini bado hujakutana na yeye, bado hujaokolewa kama Sauli. Nataka nikwambie nafasi ipo leo, nafasi ipo leo. Unaweza kuokoka leo kwa jina la Yesu. Aya, Zakayo mfupi sana akasikia habari za Yesu, Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zakayo akasikia habari za Yesu wa Nazareti ya kwamba napita hapa. Zakayo alikuwa haumwi ugonjwa wowote. Zakayo alikuwa na fedha, hakuwa anaumwa wala hakuwa mtoto wake anaumwa. Zakayo alitaka wokovu. Zakayo alipanda juu ya mkuyu kwa sababu alikuwa mfupi sana, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu tu, angalau amuone tu, kwa sababu amesikia Yesu anabadilisha maisha ya watu, hata makahaba wanaokoka. Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Alipopanda juu ya mkuyu, Yesu alipofika pale akamuona, akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo imenipasa niwemo nyumbani mwako. Zakayo kwenye mti wa mkuyu unaoteleza. Nataka nikwambie, aliteleza ghafla, akadondoka miguuni kwa Yesu, akamwambia Yesu, twenzetu. Wakaingia ndani kwa Zakayo. Nataka nikwambie, alipokutana na Yesu, Zakayo mtoza ushuru alikuwa anafanya kazi forodha ye TRA ya leo. Zakayo alipomwona Yesu, come on, akaanza kuzungumza mwenyewe, Yesu, kama nilimdhulumu mtu nitampa mara mbili yake. Yesu, leo naenda kuangalia masikini ambao hawana fedha. Yesu anabadilisha maisha. Yesu anabadilisha direction. Huo ndio wokovu. Wokovu unabadilisha msimamo, unabadilisha muondoko wako. Zakayo muondoko wake ulibadilika, utajiri wake ulibadilika pale pale, akawa mwanafunzi wa Yesu. Yesu anakutafuta na wewe uwe mwanafunzi wake. Yesu anakutafuta na wewe uwe mwanafunzi wake. Yesu anakutafuta na wewe uwe mwanafunzi wake. Wangapi tunamtaka huyo Yesu leo? Wangapi tunamtaka huyo Yesu leo? Nauliza, wangapi tunamtaka huyo Yesu leo? Yesu anafunua dhambi. Haleluya. Huwezi kuwa unaenda kanisani mwaka mwaka kwa mwaka, huna badiliko lolote, manake bado hujakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu, badiliko linaingia ghafla. Liliingia kwa Zakayo ghafla, akabadilika saa hiyo hiyo. Hakusema kiongozi wangu wa dini yuko wapi? Hakusema mkuu wa dini yangu yuko wapi? Farisayo yuko wapi? Zakayo akanyenyekea mbele za Yesu. Sasa yuko mbinguni. Na wewe mbingu zinakusubiri, na wewe mbingu zinakuhitaji, na wewe mbingu zinakungoja kwa jina la Yesu. Kuokoka ni kitu gani? Kuokoka ni kumtaka Yesu na nguvu zake. Kuokoka ni kusema Yesu nakutaka. Watu hawajajua, mtake Yesu na nguvu zake. Alisema niite na mimi nitakuitikia. Umuite Yesu leo alete wokovu ndani ya moyo wako. Piga kigeregere, haleluya. Piga kigeregere, haleluya. Kuokoka ni kitu gani? Kuokoka ni Yesu kuingia ndani ya moyo, kukutenganisha na kila aina ya dhambi. Yesu akiingia anaitupa nje dhambi yoyote, iwe ni ulevi, iwe ni uzinzi, iwe ni uongo, iwe ni kiburi. Yesu akiingia anakisagasaga. Bwana asifiwe. Anaking'oa chote, kinaondoka. Leo wokovu uko mahali hapo unahubiriwa mbele yako. Huu ndio wokovu wa kweli. Hii ndio habari njema ya wokovu, inahubiriwa kwako wazi wazi. Unamtaka huyo Yesu aingie ndani ya moyo wako leo? Unamtaka huyo Yesu aingie ndani ya moyo wako leo? Nyumba yako ibadilike, moyo wako ubadilike. Haleluya, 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 haleluya. Mpendwa wangu, jambo la kwanza, jitambue kwanza. Ukitaka Yesu aingie ndani ya moyo wako leo akuokoe. Alikuja Yesu duniani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Hilo la kwanza, jitambue kwamba wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Ukisema mimi ni mwenye dhambi, hicho ndicho kitu Yesu anataka. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, kwa sababu kweli haiko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ukitaka Yesu aingie ndani ya moyo wako leo, jihesabie kwamba wewe una dhambi, hustahili mbele za Mungu. Mbili, usijione, na nataka niseme usijione salama kwenye dhehebu ulilo nalo, usijione salama kwenye dini ulio nayo. Usalama uko kwa Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie, kufa kunakuja mbele yako, mbele yangu, muda si mrefu. Jina lako litakwenda kuitwa mbele ya watu wote. Utasema sasa, kama akina Ima tuko wengi, akina Amani tuko wengi, nitajuaje kwamba ni jina langu ndio naitwa Amani? Sikiliza nikwambie, siku inakuja Yesu utakapokwenda mbele za Mungu, la umekufa, mimi sijui. Katikati ya umati mkubwa wa watu ambao wameondoka siku hiyo, Mungu atakuita, Yesu atakuita. Akikuita Wote walioko mbele yako wanapisha, alafu wewe ndo unaambiwa wewe ndio. Wala kule hakuna kuulizwa ulizwa, kwa sababu Mungu anakuona anatujua kila kitu. Unajiona mimi ndiye naitwa Neema, mimi ndiye. Kwa hata kama kuna neema milioni 1, lakini unajijua mimi ndiyo Neema. Unaitwa, anakuuliza mbele ya macho yake, je, uliamini jina langu kwamba mimi ndiye naokoa? Atakuuliza hilo swali. Oh, mimi nilikuwa na dhehebu langu. Oh, mimi nilishika sana dini yangu. Atakwambia njia nyeupe, nenda jehanamu ya moto. Ukitaka uokoke leo mpendwa, namba 3, onyesha kiu. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Onyesha kiu kwa Yesu, kwamba nataka Yesu aingie ndani ya moyo wangu. Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, usidanganywe na mafanikio ya huko kwa mitume na manabii, ya kusema kuna magari, kuna manyumba, kuna mafanikio, ukafikiri huo ndio wokovu. Huo sio wokovu. Wokovu ni badiliko ndani ya moyo, mambo mengine yanafuata. Uko tayari kuja hivyo ilivyo kwa Yesu akubadilishe leo? Uko tayari hivyo ilivyo leo Yesu akubadilishe? Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni wewe kuanza kudadisi. Siku moja Paulo alipokuwa amefungwa gerezani akiwa anahubiri Injili, ghafla milango ya gereza ilifunguka. Oh, kwa sababu ya tetemeko. Halafu askari aliyekuwa zamu ya kulinda siku ile, huyo akataka kuchukua panga jikate. Paulo akamwambia usijiue, tuko salama. Oh, Biblia inasema kwamba yule mlinzi akamwangalia Paulo, pamoja na kwamba ametoka kupigwa Paulo, yule mlinzi akamwambia Paulo, yani pasa nifanye nini? Akaanza kudadisi, yani pasa nifanye nini ili na mimi niokoke? Paulo akamwambia, mwamini Yesu na wewe utaokoka. Ndugu zangu wapendwa, saa ile ile kumbe kulikuwa na mto. Yule askari aliamini na akabatizwa, akampeleka Paulo nyumbani kwake, akawaosha, akawalisha chakula, akaona raha ya kukaa katika wokovu. Huoni raha ya kukaa kwenye wokovu kwa sababu hujaokoka. Humfurahii Yesu kwa sababu hujaokoka. Humpendi Yesu kwa sababu hujaokoka. Ukiokoka utampenda Yesu, utamfurahia Yesu, utawatunza watumishi wa Mungu, utawaheshimu watumishi wa Mungu, utawabariki watumishi wa Mungu, utatoa sadaka zako kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu unajua huyu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule askari alibadilika, sasa yuko mbinguni. Yesu anakungoja wewe leo, anakungoja wewe leo. Unayesikia mahubiri haya, uko tayari kubadilishwa na Yesu? Uko tayari leo Yesu alete tetemeko la wokovu kwako? Wangapi tuko tayari kwa jina la Yesu Kristo? Wangapi tuko tayari jamani? Haleluya! Nasema haleluya. Si wewe tena atakayekuwa naishi. Yesu akiingia, hauwi wewe tena anayeishi, ila Kristo ndiye anaishi ndani yako. Huyu wewe tena anakuwa ni Yesu anaishi. Hata kuambia uvute sigara. Ukiona mtu anavuta sigara, mchungaji mzima, nasikia mchungaji mzima anaongoza parokia, anaongoza kundi la watu, anavuta sigara, hajaokoka bado, hajakutana na Yesu bado. Ukikutana na Yesu atakutenganisha na sigara. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Ukikutana na Yesu atakwambia kunywa pombe ni kosa kubwa, ni dhambi kubwa. Unaenda kanisani bado unakunywa pombe, unaenda kanisani bado unavuta sigara, unaenda kanisani bado ni mzinzi, unaenda kanisani bado una tamaa, unaenda kanisani bado unaipenda dunia. Ni kwa sababu hujakutana na Yesu. Mlango huu hapa leo, mlango huu hapa leo, wokovu huu hapa leo. Mruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako leo. Tazama, anasimama mlangoni, anabisha. Yeyote atakayesikia sauti yake ataingia kwake, atakuwa Yesu wake, atakuwa Mungu wake, atakuwa baba yake milele na milele. Nani anataka kuokoka leo kwa jina la Yesu Kristo? Oh, simama juu hapa kanisani tuombe pamoja na wale wanaosikiliza. Oh, tusimame juu pale ulipo sote sasa. Naongea na wewe pale ulipo nyumbani. Umejua kuokoka ni kitu gani? Kuokoka ni badiliko.
Linaloletwa na Mungu mwenyewe. Mungu anabadilisha moyo wako ghafla, ni kama tetemeko linaingia ndani yako, linabadilisha mwelekeo wako wote. Huo ndio wokovu. Yesu anataka kukuokoa leo. Wangapi anataka kuokoka leo? Maana siku zimeisha, kifo nacho kiko mbele yetu. Nani anayesema mimi nataka niokoke leo? Naomba weka mikono miwili mbinguni pale ulipo nyumbani, pale ulipo nyumbani, weka mikono miwili mbinguni. Nataka niombe na wewe ili tetemeko hilo liingie ndani ya moyo wako. Weka mikono miwili mbinguni, halafu tuseme wote mbele za Bwana, na sisi hapa kanisani tuseme wote pamoja mbele za Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, na utaka moto wa Roho Mtakatifu, na utaka moto wa Roho Mtakatifu, na utaka moto wa Roho Mtakatifu. Nimeisikia sauti ya Yesu ikisema na mimi leo, ikizungumza na mimi leo. Nataka tetemeko litetemeshe dhambi ndani yangu, liondoe misingi ya dhambi ndani yangu, milango ya shetani ifunguliwe leo, niwekwe huru kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, niko ndani ya gereza la dhambi, nimefungwa na shetani. Leo nimelisikia neno lako, nataka kuokoka sasa, nataka kuokoka sasa, nataka kuokoka sasa. Ee Yesu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu. Sema hivyo, njoo ndani yangu, ongeza moto, njoo ndani yangu, ongea, njoo ndani yangu. Yesu, Roho Mtakatifu, Yesu, Roho Mtakatifu, ongea. Yesu, Roho Mtakatifu, ongea. Yesu, Roho Mtakatifu, na kuruhusu sasa, nimefungua mlango, ingia ndani ya moyo wangu, ufanye makao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unitawale, unitawale. Ingia sasa, ingia sasa, tawala sasa, niongoze sasa, niendeshe sasa. Ondoa takataka za dhambi, ondoa kiburi na dhambi, ondoa masimango, ondoa uchawi ndani yangu, ondoa zinaa ndani yangu, ondoa ulevi ndani yangu. Ee Yesu, ee Yesu, yatosha kufanya dhambi, yatosha kufanya dhambi. Tangu leo, tangu leo nimeokoka, nimeokoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ingia sasa, Roho Mtakatifu ingia sasa, Roho Mtakatifu ingia sasa, Roho Mtakatifu fanya makao, Roho Mtakatifu juu yangu, juu yangu, juu yangu. Roho Mtakatifu ingia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Mruhusu Roho Mtakatifu aendelee kuwa ndani yako, aendelee kuwa juu yako. Mruhusu sasa Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu akuokoe upya, akufanye upya, atembee na wewe, aishi na wewe, afanye kazi na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usiache kunipigia simu. Namba zangu ni 0754898496. Namba ya Voda hiyo. Namba ya Tigo 0652564327. Nipigie tuongee, tuzungumze. Najua una kiu neno la Mungu, nitaendelea kukufundisha. Fuatana nami, nipigie hiyo simu. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Tuonane tena wiki lijalo mahali hapa hapa muda kama huu. Bye bye.